Yaani kama ulikuwa tufahamu vizuri, si ndo watoto wa shanga 60 kione kwanza. Mdomo mwingi hata uti wa mgongo hauja kukomaa.
Tena mwana alikuwa anasema eti na waweza, maana tulivyokuwa tunaingia ndani. Ana lolote na maajabu yoyote. Na waweza alikuwa ajui kama sio kwa Uswahilini, kila mechi kwetu finali, jeshi uwanja ugenini, jeshi uwanja nyumbani, kila sehemu tunaua, tunapiga, tunagaya gaza. Kwanza maana tulikuwa tunaingia huko ndani, anatembea hivi katushika mkono. Twendeni. Na kile kidole chake sasa kama njio alobemendo huko kwao, kinatembea kama kinajitutumua, mtu wenyewe kaishiwa nyama.
Umeona tumefika pale kitandani?
Hapa mmoja mmoja. Twende tukashika vitu vyetu mwali wangu, twende zetu nyumbani, kazi ishaisha.
Unasema?
Mumeo anaonekana anakimbia na boxer huko mitaani na inavyoonyesha hayuko sawa kiakili. Kwa hiyo fanya haraka ufuatilie taarifa za mmeo.
Naongea na nani kwani?
Dada, kwa sasa hivi haina haja wewe kunijua mimi ni nani, ila kwa sasa hivi ufuatilie taarifa za mmeo basi.
Unaweza ukanielekeza sehemu ulipomuona? Halo? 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 Mbona ananichanganya? Anakimbia na boxer tena. Mimi simemwacha nyumbani mzima jamani. Kwa anavurugwa. Yaani mtu nimemwacha nyumbani mzima tena amekuwa sijui chizi anakimbia na boxer. Mungu wangu. Mbona kama nachanganyikiwa navurugwa?
Si vizuri mlimwengu, kwanza yatazame yako ndo anze kukosoa, isiwe maneno chungu. He, he, he. Vipi? Nadhani mnalijua vizuri, ila kishafika hapa mikononi mwangu siwezi kuirudisha.
Tatizo lako dada, ushazoea hapa. Mdomo mwingi. Nani nikwambia urudishe hela? Yaani hapa hela hairudi. Tuulize kidogo kilichotokea huko. Tukwambie mkasa kabisa. Kwanza picha inaanza, kaka katoka mbio kutoka chumbani kwake mpaka nje. Tena na kifua wazi, kidali, nakwambia kilivyo kidogo kama cha njiwa sasa. Chini kavaa box. Na nakwambia tumekimbiza mtu hatumuone, hajui kaelekea wapi. Tulichokifanya tukaona mtu tukachukua viago vyetu tuondoke. Mwalimu mbe mchapo, na kama anielewi.
Niambie.
Yaani dada, ninavyokuambia alotokea huko ni makubwa. Kwanza picha linaanza tumemkunia nazi bila kumkamulia tu. Yupo dada. Yaani dakika 10 tu ninavyokuambia katoka mbio yule.
Mpaka uwanjani.
Yaani alivyokuja hapa amejitamba, au nataka na yule ajua michezo, mwisho wa siku kawashindwa.
Anatuwezea wapi kwa mfano?
Hivi nini sisi anatuchukulia poa? Unatuonaje?
Hatuna mbambamba eh.
Hehe! Shanga 60.
Au shangazi wetu tunatamani mtaa mzima.
Vipi, uko sawa?
Eh, niko sawa.
Kweli?
Eh, umerudi saa ngapi?
Rudi sasa hivi. Mimi
Sasa mbona umetoka kwa mama unakuja kupata simu nipigie?
Kuna mtu kanipigia simu, ananiambia sijui umepata uchizi, unakimbia baba na boxer, unapita tu mitatu anakushangaa wewe huko. Ndio maana mimi nikajua hapa nyumbani kwako kuna matatizo, maana nikakimbia chapu bila kukwambia. Sana shangaa nakuta hapa umelala.
Unajua bwana mke wangu duniani la ugawi. Usipende kama umefananisha. Kwa sababu nilitoka asubuhi niko ndani na hela zangu kwa sababu nimechoka choka leo. Ndio maana hata kazini kwa sijaenda. Sasa nashangaa hapo naambia eti kuna mtu anaona mtaani sijui anakimbia na box.
Basi itakuwa.
Kwa kuna mtu mmoja naye umemwacha hapo nje hapo.
Hapana, nimekuja peke yangu.
Ngoja.
Vipi mzima?
Mimi niko poa tu. Vipi wewe?
Safi. Vipi, ulienjoy huduma yetu?
Yaani swala la huduma kusema kweli nimeenjoy. Na kama inawezekana leo yangu nitafute na watu wakali kama wale, kwa sababu wale nilikuwa geuza geuza. Ah, kweli wale kwamba lakini yaani
Huyu nani mume wangu? Maana naona unaongea naye muda mrefu.
Vipi, nimwambie kijana wangu akuletee uji?
Nafikiri nikihitaji tena uji nitakwambia.
Hela yangu ya jana.
Kuhusu ile pesa yenu, nafikiri nishampa kijana wako alikuja kupata kikombe cha uji. Kwa hiyo sidhani kama mnanidai.
Aya, kwaheri.
Wewe mume wangu uji si utakaje? Kwanza lini unaanza kunywa uji? Maana kitaja hapa unasema upendi.
Siku moja moja sio mbaya. Maana sidhani kama kuna shida ukiwa unakunywa siku moja moja. Ndio siku moja. Mara moja moja.
Sio mbaya ndio, ila wewe unaniambia mimi nakupikia. Kwani sina kula uji?
Basi sawa mke wangu.
Sawa, tena basi ndio nimepumzika.
Asante.
Ni wadada.
Mambo zenu
Poa.
dada zangu, eti nyinyi mpo katika kikundi gani?
Shanga sitini.
Sasa mbona mnanicheka?
Sasa tunakucheka tunakwambia.
Basi sawa, samahani, mimi nilikuwa naomba nijiunge katika kundi lenu, maana katika mtaa hakuna kama nyinyi. Ile majuzi ile nimeona katika ile pale sherehe pale ya Mama Amina, yani mpaka kila mtu anawaangalia nyinyi jamani. Mimi nimewapenda.
Jamani, dunia imeisha. Sasa ndugu yangu, na hicho kimwili chako uingie katika grupu tu, unataka tuwete si maafa tu. Maana mtu wenyewe upo kama kuni, after uingie kwetu. Sisi hapa tulipo tutajua tumenenepa. Ukiingia kwetu si unakufa eh. Mikiki mikiki utaiweza, mihangaiko unaweza. Kwanza unasoma.
Nimemaliza mwaka jana.
Ah, ndio maana unakihangaisha. Ungekuwa hujamaliza ungetulia shule.
Lakini Zai, mimi kuna kazuri, sina na kazuri hadi
Wewe naye ndo wale kasotaweza kuzaliwa. Sasa shida sio uzuri, shida ni kwamba mwili wake unaruhusu. Fikiria kazi unazozifanya afuta mwangalie mtoto wa watu. So aje kufa tuonekana wabaya katika mtaa. Mimi sitaki hayo mambo.
wewe huwezi kuhimili mikiki.
Nitajitahidi.
Sio kujitahidi hapa ni kuweza, hamna kujitahidi hapa.
Sasa tujitahidi mama.
Basi sawa, lakini
Wewe unafanya nini hapa?
shikamoo kaka.
Marahaba, hapa unafanya nini?
Amna kaka, hapa marafiki zangu nimemaliza nao mwaka jana, kwa hao wameanza pre-form 5 ndio walikuwa wananipa ratiba hapa nije kuambia wewe na mimi unianzishe.
Mbona 3 4 5?
Nisikilize kwa makini. Naomba utangulie nyumbani nikukute nyumbani sasa hivi. Nenda nyumbani. Wanyie, nisikilizeni vizuri. Na wajua vizuri hata kuliko nyewe mnavyojijua. Sisi tunaelewana tena, nawajua kiundani zaidi. Nyinyi ndio mnajiita shanga 60.
Samani, malizia na ushanga 60 wenu.
Sasa nisikilizeni kwa umakini. Yule Kidawa mimi ni mdogo wangu. Na amekuja hapa mjini kwa ajili ya kusoma. Na ana ndoto zake ambazo yeye amejiwekea. Sasa basi, nawapa onyo la mwanzo na la mwisho. Nikija kuwaona mmesimama na mdogo wangu, nikija kuwaona mnamshauri shauri mdogo wangu ujinga ujinga, oya oya, hizo nyusi zenu zote nitazikatakata, nitanyoa, yani hiyo miguu yote nitakatakata, mtakuwa mnatembelea magongo mitaani. Songei mara nyingi, nishamaliza mtu mzima.
Nitakuja kukati miguu yenu na manyonyo zenu. Mbona kwanza ukwambia? Alo, shanga sitini na ushanga sitini wote tunatamba nao.
Usiniambie ndugu yangu. Unataka kuniambia
Wale shanga 60 ndio wana balaa kiasi hicho?
Kwacha, yani kwa wale watoto nimejaribu kupaka na kufunga hadi kilemba, lakini sijafua dafu.
Acha wewe. Kwa Montana, unataka kuniambia ili dawa ninavyoiamini na ninavyoikubali niliyokupa haijafua dafu kabisa?
Yani sikufichi, nimejaribu hadi kuwapindua pindua hivi, lakini inaonekana mimi mtoto wa kiume ndo nimetoa pumzi za mwisho.
Ndugu yangu, kwanza pole. Kwa sababu kama kudhalilika kweli umedhalilika. Ila ndugu yangu mimi nikushauri kitu kimoja. Hivi Montana, kwa nini usiachane na haya mambo? Kwa nini usiachane na haya mambo ya kijingajinga ya kutoka na wanawake wa nje? Mbona mkeo anakupenda tu ndugu yangu? Kwa nini usitulie kwenye ndoa yako? Kuliko kuhangaika kama hivi unaweza ukapata hata magonjwa. Kuna magonjwa kibao ndugu yangu. Kuachana nayo bwana, ushakuwa mtu mzima mzee.
Yani kitu ambacho hujakifahamu ni kwamba kwa ile miuno na ule utamu ambao nimepata kwa wale watoto, si shanga 60 sijui, yani ni heri hata niachane na mke wangu.
Hivi Montana, unachokizungumza unakielewa wewe? Yaani leo kusema wewe kwamba uko lazi kuachana na mkeo kwa sababu ya wale shanga 60? Ah bwana, hebu pumbuzuka mzee bana. Yaani wakuchanganya kiasi gani mpaka uache na mkeo? Yule mkeo ndugu yangu. Wewe utabaki kwa nje tu. Ah, kweli wana balaa. Yaani leo wewe kuzungumza hivi?
Na ninachokihitaji sasa hivi ndugu yangu kuacha ni kwamba uniambie njia mbadala ya mimi kuwakomesha wale watoto, kwa sababu sidhani kama mwenyewe pia unafurahia mimi kudhalilika, kwa sababu kilichotokea pale ni udhalilishaji na mimi ndo nimedhalilika. Sasa nahitaji dawa nyingine ambayo ukinipa nikiitumia nawapelekea moto.
Ah, mimi ndugu yangu sio kama na fly labda wewe kudhalilika. Ila nashangaa tu kwa yale ulioniambia sasa hivi hapa. Ila nikutoe wasiwasi na nisikudanganye, kwa sasa hivi sina hiyo dawa. Ila ngoja kwanza niongee na yule mtu wangu anayeniletea hizi dawa. Nimuulize kama kuna dawa ina nguvu zaidi ya hii hapa, basi mimi nitakujuza rafiki yangu. Nitakwambia ukweli. Sawa?
Njoo, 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 njoo. Hivi una akili vizuri wewe? Eh? Una akili vizuri? Hivi unajua wale uliokutana nao njiani wakina nani wale? Kidawa, Kidawa. Kidawa, Kidawa. Ukitaka ujue mimi upande wangu wa pili ukoje, endelea kuwa na marafiki wale ambao hawaeleweki hapa mtaani, afu ndio utakuja kunijua mimi nani. Hivi unawajua wale uliokutana nao pale wamesimama nao ni wakina nani? Hapa mtaani wale wanasifika wana tabia mbaya tena mbovu mno yani. Sasa nije nikukute nao tena. Wewe, wewe. Hey, hey.
Kwani kaka wewe Prince binadamu wa kawaida kama sisi, nikitembea nao kuna shida gani sasa?
Binadamu wa kawaida si ndio hivyo eh? Unajisahau wewe kama ni nani eh? Unajisahau hapo umekuja kufanya nini wewe? Kumbuka hapo umekuja kusoma Kidawa. Na sasa hivi ushafanya mtihani wa form 4, sasa hivi unasubiri majibu. Sasa basi, baada ya ukae chini usubirie majibu, unaanza kuhangaika hangaika, unajiungaunga na vikundi ambavyo havieleweki hapa mtaani. Nije nikukute Kidawa. Wewe.
Sasa kaka, kila mtu na tabia yake. Mimi nabadilika nini nikitembea nao? Na unajua mimi tabia yangu nzuri. Ah.
Ah, kila mtu ana tabia yake, afu unaona kama unielewi wewe, pumbavu wewe. Sasa nisikilize. Wazazi wameniachia mimi wewe. Wameniambia nikuangalie kwa kila jambo. Sasa basi, jiangalie Kidawa. Hivyo ukija kuharibikiwa hapo nadhani wazazi watakuja kumlaumu nani? Inamaanisha mimi ndio nije kuonekana kwamba kaka yule ni wa ovyo, sio bora, anamwangalia tu mdogo wake anaharibikiwa, anamwacha. Ndio hivyo. Mimi nakutegemea wewe Kidawa uje usome, uje kusaidia wazazi wetu. Pia wewe mwenyewe ndio utakaye kuja kunisaidia mimi. Alafu nakuja kuleta ujinga ujinga wako hapo nikuangalie, si ndio hivyo?
Bana kaka, mimi unanionea. Bora hata ningekuwa nipo kama kula hata nipige kitu kidogo unanipiga nipiga bana, mimi nimechoka.
Ah, kwa nataka kusema kwamba wewe mama amekulea vibaya, si ndio hivyo eh? Sasa nisikilize. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa mimi sikufunzi kama ulimwengu, mimi nakufunza kama kaka yako. Nije nikuone na wale watu. Nikija kukuta na wale watu tena Kidawa, nitakuja kukata hiyo miguu yako hii. Alafu tuone hapa kama majibu yako yakitoka ya chuo, si umefaulu si umefeli, huko chuo utakuja kwenda na vibaskeli vile vya vilema vile. Si unanielewa?
Ah, nimekuelewa basi.
Kwa mimi yaani naongea hapa unaniambia haya nimekuelewa naondoka, si ndio hivyo eh? Au ushakuwa chizi siku hizi unatembea peku wewe? Wewe nitakufundisha adabu.
Ndio unipigia ile simu. Sasa uko na maana gani kuniambia mambo yale wakati mimi nirudi nyumbani nimekuta mume wangu katulia kimya?
Oh, ni kweli. Unajua wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa kiu. Hivyo unahisi mmeo ana akili timamu na yuko sawa na ana upendo wa dhati juu yako? Kuna vingi uvijue. Basi angekuwa anakupenda na kukuheshimu, asingekuwa anatoka nje na kwenda kulala na wanawake wengine. Afu unasema anakuheshimu, anakupenda?
Hivyo unajua unanichekesha. Mimi mume wangu ananipenda na mimi nampenda na namuheshimu. Angekuwa anipendi basi asingenioa.
Unajua nakusikitikia sana. Hivi hujai kufikiria labda kuwa na mwanaume mwingine anaweza akakupa furaha kama mimi? Eh? Mbona mimi ni mwanaume mzuri ambaye naweza nikupa furaha kuliko kuwa kwenye ndoa ambayo haina furaha, kila siku unaonyeshwa tu madhaifu na ujinga. Yaani wewe unang'ongwa kisogo na mmeo lakini hujui kinachoendelea. Unatakiwa uishi na mimi vizuri, kaa na mimi vizuri. Kuna vingi sana utavijua ambavyo usivyovijua. Mmeo hakupendi.
Yaani mimi niwe na wewe. Hilo sawa. Yaani mimi nampenda mume wangu na kumsaliti sitoweza. Yaani unaona unajipotezesha muda tu unavyoongea maneno. Ila haiwezekani.
Oh. Unamheshimu sana mmeo na unamwamini.
Ndio.
Okay, sawa. Ngoja nione huyo mmeo unaosema unampenda na anakupenda. Naomba sikilize. Montana, kwa nini usiachane na haya mambo? Kwa nini usiachane na haya mambo ya kijingajinga ya kutoka na wanawake wa nje? Mbona mkeo anakupenda tu ndugu yangu? Kwa nini usitulie kwenye ndoa yako? Kuliko kuhangaika kama hivi unaweza ukapata hata magonjwa. Kuna magonjwa kibao ndugu yangu. Kuachana nayo bwana, ushakuwa mtu mzima mzee.
Yaani kitu ambacho hujakifahamu ni kwamba kwa ile miuno na ule utamu ambao nimepata kwa wale watoto sijui shanga 60 60, yaani ni heri hata niachane na mke wangu.
Hivi Montana, unachokizungumza unakielewa? Yaani leo kusema wewe kwamba uko lazi kuachana na mkeo kwa sababu ya wale shanga 60? Na huyo ndio yule mmeo ambao unajivunia kwamba unamheshimu na kumpenda, lakini mwenzako yuko bize kukutafuta dawa za kumtia nguvu ili aonyeshe kukomoa wanawake wengine.
Yaani mbona unataka kunichanganya? Yaani hiyo sauti ya mume wangu mimi.
Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi najua vingi sana, ni vile tu huwezi kunielewa na utakaje kunielewa. Shtuka.